Hello, hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for those who are tuning into my YouTube channel. For the returning subscribers, feel much welcome. I think guys, from my face you can see that I am smiling. I'm smiling guys to see our Frederick and Senior Dave also, they are smiling at this moment guys, sababu yo, kumbe mwenye tulikuwa tunapuuza, he is also an intelligent man. Guys, the IPOA officer is doing it intelligently. Sababu maswali yenye iko na huyo mwanaume, yani me I'm there loving. Niko tu hapo nacheka sababu guys, nikiwaambia Kibet ni mjinga ni mjinga. Mimi sijawahi ona ile ujinga yenye iko na Kibet. Alafu Kibet atawashtaki wote. Kibet atamake kila gaidi ijulikane, sababu Kibet anatomboa siri bila yeye mwenyewe kujielewa. Mi sijui ni Mungu, sijui ni dhabihu inafanya kazi mpaka inamconfuse ama I don't know what to say guys. Kwa kesi ya kwanza anasema kesi ya kwanza ilikuwa ya Jonte ambaye alishikwa na mambo ya dawa za kulevya. Whereas tunajua wao ndio wanafanya hiyo kazi ya dawa za kulevya, lakini anarudi anasema that Jonte is in custody, ako kwa cell. Then Freddy ni intelligent, so we have two intelligent men. Wakati Freddy ameangalia akaona ni kama huyu akili yake haijamkujia that we need to see the jailed man mwenye ako in that custody. Akamwambia na siumwambie akuonyeshe huyo mwenye ako hapo kwa cell. Kibet aki Mungu, kumbe Mungu hivi ndivyo anafanya kazi watu wangu. Kibet amesema hana funguo. Mara ya kwanza Kibet alisema that ako hapo peke yake, leo OCS hayuko, so yeye ndiye ameachiwa kazi. But tu vyenye ameulizwa mambo na funguo na kufungua kwa cell, ye amesema that ana funguo, funguo ziko na huyo mwingine. Akaambiwa tuamke tuende tumwangalie, akasema they shift to another case. Hmm? They shift to another case. So guys, Jonte atawafunga wote. Another thing, the officer knows everything about these people. Anajua kila kitu kuhusu hawa watu. Lakini sasa huyu ajui kwamba wanajulikana, ajui kwamba huyu officer alikuwa ameenda hapo patrol. Then amekuja na stori za Bravin pretending that ajui that jina Bravin ndio Bravo, na akasema Bravin alishikwa attempting to rape, na before alikuwa amesema alikuwa ameshikwa na rape case. Are you getting me guys? But venye amesikia ni kama anajulikana na ni kama watafuatilia ama bado wako pale, amesema he was caught attempting to rape. Whereas kunajulikana vizuri the girl was raped because hawa watu wanafuatilia wale wasichana wawili ambao walirepiwa, lakini Kibet ajui kwamba hii kesi inajulikana yote. Hapa nakwambia Kibet atawafunga wote, yani Kibet atawatoa mmoja kwa mmoja, atawataja mmoja kwa mmoja. Sahii Kibet ana maneno, sahii Kibet ana kitu ya kuongea. I can only see Frederick and Senior Dave smiling behind Kibet wakienjoy. And so guys, for me I'm really really happy. Nikiona mambo kama haya ndio inafanyika. I'm really really happy guys. Guys, I'm just clapping my hands nikiona venye Mungu anafanya kazi. Then huyu Jamaa venye anajicontradict akiulizwa story na Bravo and how they are related with Bravo, anarudisha kesi nyuma, anasema apewe time aweze kuexplain how they met with Bravo. Anataka kuguza Freddy, the other intelligent man mwenye anajua vizuri atawezana na yeye. But on the other side we have another intelligent man mwenye amemwambia, "I don't want to know about Frederick, I just want to know about you." So hivi ndivyo Mungu huwa anatetea watu. God, please don't ashame us. Mungu, pigana hii vita venye tunaona imeanza. Mungu, pigana hii vita. And if possible, kama huyo Bravo anaweza shikwa tena afungwe sasa, guys, I will be the happiest person. Nitakuwa yani na furaha ingine, sababu guys, si kuzuri. Tunaona hata akina mfalme wameamka, but nikikumbuka that Bravo ndiye aliendea dhabihu, nikikumbuka that Bravo ndiye aliokota dhabihu na akasema ni pesa tu na ni pesa kidogo tu, saizi ndio naona that ile dhabihu itamake Bravo afungwe, itamake Bravo it either a choose let me get saved ama afungwe maisha. Na najua hata OCS amejificha, na huyu Kibet akiachwa atapigia OCS na OCS ataweza kuendelea kujificha. So my prayer is wambebe waende na yeye akakae kwa hiyo custody pia yeye. Guys, Mungu anatetea Senior Dave, Mungu anatetea Freddy. Our team is going to win. Me guys, I don't know kama nyinyi mnaona our team winning. Mi sababu naona kama this officer, the IPOA officer, ako so much serious na asimami ile niko pande hii, niko pande hii. We are focusing on the case the way we are supposed to do. My prayer is wasikuwe ni watu wanaweza chukua hongo, sababu we know that Bravo carries all the millions of Kenya. So we are praying that acha Mungu atetee hawa watu wetu, acha Mungu atetee Senior Dave, acha Mungu apiganie Freddy na tena awafiche. Na pia huyu the officers wanafaa kuwa so much secured, sababu saizi wako kwa kamera na mjue venye kesi imeanza na venye Kibet ameenda akitaja hawa watu, hawa watu hawafai, yani wanafaa wakuwe so much secured, although it's good because they don't know their number, they don't know where they live, so we believe that everything will be okay na hakuna kitu mbaya itawafanyikia, sababu akina Bravo wakiwaona ama wakijua wanakaa wapi, wale ni wauaji, tunaweza sikia wamewabeba, but that is not our prayer. We pray that God is going to secure these people. God is going to send a security from above. Saa hii security ya binadamu hatuiamini, that God is going to send the security from above. Na hii kesi itaendelea vizuri because guys, I can see our people imagine to be winners. Anyway, watu wangu, acha tungoje tuone kutaenda aje. For me, I've said I'm really happy and I'm still praying. So guys, msione mambo imeanza kuenda hivi mkanyamaza. This is the time we need prayer to strengthen these people. We need prayer. The officers ikuja akashikwa na roho ya tamaa. Sababu guys, mimi naogopa serikali sana. Serikali na hongo ni kitu moja. So let's continue praying and I know that our God is going to do marvelous. Sababu he is a powerful God. Hata wafanye uchawi gani, tulisema hata waende kwa mavi ngumu, hata waongeze mavi soft, sisi hatushtuki na hatubaduki kwa Mungu. So watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.